Okay, umekuwa ukizungumza vitu mbalimbali ambavyo vitu hivyo vinawahusu ma celebrity wetu, na mara nyingi ulikuwa unazungumza vitu ambavyo kwako unasema ni sahihi kuwaambia kwa sababu ukiwa unawanyosha zaidi. Tuliona mara nyingi sana ulikuwa unamzungumzia Harmonize kwenye swala lake la upataji wa pesa na kazi zake kwa ujumla. Lakini tumekuja kwenye nominate, tumeona sasa hivi sasa ule ukweli ambao Mr. Pimbi alikuwa anauzungumza umejidhihirisha. Baadhi ya watu ambao walikuwa wanajiona ni magiant wamekosa tuzo mbalimbali. Hebu tuiweke sawa kwanza kwenye ule ukubwa watu waliokuwa wanajipa. Na hizi tuzo je, zimedhihirisha kweli kwamba hawa watu ukubwa hawana?
Kuna sehemu wahusika waandaji wa tuzo wametenda haki, lakini kuna sehemu wahusika wa tuzo binafsi hawajatenda haki. Kuna baadhi ya sehemu wameni disappoint. Kwa mfano sijapendezwa na Marioo kukosa tuzo kwa sababu ni mmoja wa wasanii ambao wametoa hit back to back mwaka 2022. So kitendo cha Marioo kukosa tuzo kabisa kimenishangaza na kimeniduaza sana, kwa sababu kwangu mimi Rayvanny amefanya vizuri, Harmonize amefanya vizuri, Diamond amefanya vizuri, lakini Marioo alitoa hit back to back. Unajua ogopa mtu ambaye anatoa hit back to back. Si unanielewa? Sasa kila ngoma aliyokuwa anatoa Marioo ilikuwa ni hit. Lakini achilia mbali ngoma aliyokuwa anakaa Marioo, kila ngoma ambayo Marioo alikuwa anashirikishwa ilikuwa ni hit. So binafsi nimeshangaa wimbo kama Naogopa unaweza ukamkosesha tuzo. Kwa kweli nimeshangaa. Acha Naogopa, ziko ngoma kibao ambazo ameshirikishwa na zingine amefanya yeye mwenyewe. Lakini unashangaa anakosa tuzo mwanamuziki mkubwa kama Marioo, halafu vijana wengine wanakwenda kuchukua tuzo. Kontawa amefanya vizuri, lakini uzuri wake huwezi ukakompea na Marioo. Kwa hiyo bado naona kulikuwa kuna nafasi ya Marioo. Nimeona Jay Melody amepata tuzo, lakini unajiuliza sawa, Jay Melody amefanya vizuri na amefanya kila kitu, lakini unajiuliza kwa nini Marioo anakosa tuzo?
Labda kwa upande wa wewe, kwa kuwa wewe ni mwana tasnia na upo kwenye tasnia ya uigizaji na umekaa pia kwenye industry ya music na mastaa kibao, wewe unahisi huenda BASATA waliangalia nini na kitu gani ambacho unahisi huenda labda kazi za Marioo waliona kuna mapungufu gani labda wakashindwa kumpa?
Hakuna mapungufu kwenye kazi za Marioo. Binafsi sijaona mapungufu kwenye kazi za Marioo. Kama ukisema kuna mapungufu kwenye kazi za Marioo, tafsiri kwenye kazi za Jay Melody kuna mapungufu kwa sababu ni mziki unaoendana. Lakini pia kitu kingine ambacho kimenishangaza ni mwanamuziki Mavokali, wimbo wake wa Mapopo, wimbo ambao ndo trending namba 1, wimbo ulio trend sana nje ya nchi mpaka out of the Africa, yani bara nje ya bara letu la Afrika. Unakaa hivi unasikia wimbo wa Mapopo haupo kwenye tuzo. Kwa kuna vitu waandaaji wa tuzo kwa kweli binafsi wamekurupuka, hawajafanya sahihi na wametuonyesha dalili hizo tangu mwanzo. Unasikia, unakaa unasikia eti Shilole yuko nominated pamoja na Zuchu, Nandy, sijui nani na nani na wengine. Ni vitu vya kushangaza sana. Shilole mwanamuziki ambaye ameacha kuimba sasa hivi anapika, unaenda kumkompea na Zuchu na Nandy na kina Fina na kina Sarafina. Unawakosea heshima wale wanamuziki, sababu Shilole sasa hivi ni mpishi, sio mwanamuziki tena. Achilia mbali hilo, Dully Sykes brother wetu tunamkubali, mmoja wa wanamuziki ambao ma legend wameokoa sana muziki wa Bongo Flava mpaka muziki umefika hapa. We appreciate that, lakini hakuwa na sababu ya kustahili kuwa nominated kwenye hizi tuzo. Otherwise awe nominated kwenye tuzo za heshima, ma legend wale, naweza nikakuelewa. So kuna sehemu kubwa sana waandaji wa tuzo wamepuyanga.
Hapo hapo kitu ambacho watu wengi wamejaji pia kwenye upande wa msanii kama Dulla Makabila, wakina Meja tumeona nao wameenda hadi Instagram wamepost na kuonyesha kwamba bwana, hivi vitu mnapeana tu. Meja hajakubali kabisa Dulla Makabila kupewa zile tuzo mbili. Huenda kwako Mr Pimbi, kwa msanii kama Dulla Makabila, yeye ndo anajiita King of Singeli. Alikuwa anastahili kupata zile tuzo mbili kwa Pita Huku nyimbo yake kuwa bora kwa mwaka na kuwa msanii bora wa Singeli?
Nikwambie tu, ukimtoa Marioo, ukimtoa Rayvanny, ukimtoa Diamondplatnumz, ukimtoa Harmonize, hakuna mtu ambaye mwanamuziki ambaye anaweza kusimama mbele ya Dulla Makabila na wimbo wake yapita huku. Hayupo.
Hayupo. Ni wimbo ambao una message, ni wimbo ambao umebeba kila kitu. Wanamuziki wa Singeli inabidi wafikie hatua wakubali kwamba Dulla Makabila lile alilotoa lilikuwa ni balaa. Yaani ile pita huku ilikuwa ni balaa. Huwezi ukafanya comparison na wimbo wowote, kuanzia message, kuanzia kuchezeka, kuanzia melody, sijui nini, beat, kila kitu. Dulla Makabila aliua. Kwa hiyo kina Meja, wakina Sholo Mwamba watulie, wakubali, wajipange na wao wafanye mziki mzuri zaidi ya huu pita huku wa Dulla Makabila, na wao watabeba. Kwa hiyo kwa pale kwa kweli waandaji wa tuzo walitenda haki, walitenda haki. Yaani Dulla Makabila alideserve, na mimi nisingeshangaa kama ningeona Dulla Makabila anabeba tuzo zote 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 zote, nisingeshangaa.
Kwa nini usingeshangaa?
Ndo wimbo bora brother, ndo wimbo bora mwaka 2022 kuja 2023 ndio wimbo bora wa Singeli. Huwezi ukaleta Meja ameimba wimbo gani ambao unaweza kusema 2022 ni hit song zaidi ya wimbo huu wa pita huku. Ameimba nini? Ndugu wetu Meja Kunta hakuna alichokiimba. Sholo Mwamba ameimba nini? Labda kidogo wimbo wake ule na FA unaweza ukaureti kwenye high rank, lakini nje ya hapo nadhani Dulla Makabila alistahili na hakuna mtu ambaye anaweza kumtoa kwenye kile kiti. Labda mwaka huu watengeneze nyimbo nzuri, wafanye vizuri, wanaweza kumtoa kwenye kile kiti.
Okay, lakini kubwa zaidi bwana, baada ya kupata zile tuzo tunaona tuzo zimepelekwa kwa mganga na watu wana compare kwamba huenda hata ushindaji wake ukawa umelelate na hichi ambacho kimeonekana tuzo kupelekwa kwa mganga. Na jana tulikutana naye mwenyewe akasema bana, zile tuzo Stan Bakora alizichukua kwa sababu ya utani wake akaenda kuzipeleka kwa mganga. Watu wana mention sana Dulla kwenye swala la waganga wa kienyeji, na hii hata yeye mwenyewe mara nyingi sana inamuumiza au ina uwezo wa kumwathiri pia kwenye kazi yake ya muziki. Kwa kitendo cha tuzo zile kupelekwa kwa mganga wa kienyeji, Mr Pimbi anaiweza akaiweka kwenye usawa kwamba Dulla anaweza akawa anashiriki sana kwenye masuala ya ushirikina.
Umeamua kuwa mshirikina, we kuwa mshirikina tu. Msahau Mungu, we kuwa mshirikina. Ili ukienda ukipigwa marungu, upigwe marungu kweli kweli. So we nusu dini huku, nusu mshirikina, nusu dini, nusu mshirikina. Mwisho wa siku hata Mungu mwenyewe anashindwa kutambua wewe uko upande gani. Kwa hiyo mimi I like the way Dulla Makabila anachokifanya. Yeye ni mshirikina, hajajificha na ni mshirikina kweli. Mimi nakwambia, mimi nishakutana na Dulla Makabila Tabata, anatembea na hilizi kabisa. Hilizi Dulla Makabila anatembea nazo. Nikamwambia Dulla, ndugu yangu, mbona hivi? Akaniambia Pimbi, ndugu yangu, haya ndio maisha yangu. Wapo wanaotembea na hilizi, wapo wanaotembea na vichwa vya watu kwenye mikoba yao na mifuko yao, lakini wamejificha. Mimi ndugu yangu sijifichi, nimeamua kujiweka wazi ili watu wajue kabisa kwamba mimi ni mshirikina. Na akaniambia hapa nafanya jitihada niwe mganga ili niweze kujiganga mimi mwenyewe. Nikamwambia ndugu yangu, kila la heri. Kwa hiyo mimi napenda kitu anachokifanya Dulla Makabila, sio msiri. Yeye anaweka wazi. Dulla Makabila hajawahi kuficha jambo lake lolote lile. I like the way he's doing. Na mimi nakwambia mtu wa namna hii ni rahisi kufika mbali kwa sababu imani yako iko sehemu moja.
Sure. Sure. Na unaonaje mahusiano yake Dulla sasa hivi? Maana tunaona yuko na mwigizaji mwenzenu na anasema penzi lile kwake ndo limefika na ni penzi bora kwake, hajawahi kupata penzi kama lile.
Dulla Makabila anachokijua amemloga yule mtoto wa kike. Hicho ndio anachokijua. Sasa siku ule uchawi ukiisha, yule mtoto wa kike akizinduka, hatokaa kwa Dulla Makabila. Hakuna mwanamke atakayevumilia kuona matunguli usiku wa manane, anaona mauzauza usiku wa manane. Hakuna mwanamke atakayevumilia namna hiyo. Sasa kuna upofu fulani yule binti amepigwa wa kimazingira, ambao siku akizinduka akagundua anachokifanya, arudi, hawezi kumwangalia Dulla Makabila mara mbili. Kwa hiyo ni uchawi unaofanya kazi wa Dulla Makabila kwa yule binti. Yule binti hawezi kumpenda Dulla Makabila.
Kwa nini sasa Pimbi anasema kwamba kwa hali ya yule mwanamke hawezi kuwa na mtu kama Dulla?
Sasa Dulla wewe mwenyewe hujui kama Dulla anapitisha kama mkorogo. Sasa mwanamke mwenyewe akikaa hivi akiangalia, sasa anaona kabisa niko na Dulla Makabila yuko clean sasa hivi. Ukimwangalia hivi, baba hujawahi kukutana naye?
Jana nilikuwa naye.
Jana ulikuwa naye, ulimuonaje? Yuko anawaka. Sasa mtoto wa kike mwenyewe anashtuka. Anashtuka. Lakini mimi napenda afiche yeye mwenyewe. Anakuambia bana mimi napiga cream. Yaani Dulla Makabila mimi ananifurahisha kwa kweli. Sana sana sana. Hafichi, anapiga krimu mkorogo na ananiambia Pimbi, huu mkorogo wangu umetoka Kongo, bana huu mkorogo wangu umetoka Paris Ufaransa. Anasema hafichi.
Na mimi napenda maisha ya namna hiyo ya kuweka wazi.
Tukitoka kwa Dulla bana, tunaona sasa hivi Pimbi, dada yetu Zuchu ameachia kazi na video inafanya vizuri sana. Iko trend pale. Jana niliacha ikiwa namba 2.